Donholm halo. Donholm halo. Tumesema ni shule gani?
Donholm Comprehensive School. Success is our pride. School of Champions.
Yes, kama ulivyosikia mtazamaji wangu pale nyumbani ni Donholm Comprehensive School, so kama kwamba success is their pride and this is the school of champions. Leo hii ndani ya kipindi babu kubwa zaidi, pindi zaidi ya pindi, nazungumzia kipindi cha Pepeta Kids, uko nazungumzia masuala ya talanta, masuala na vipaji pale nyumbani. Basi kama ni mzazi usikwende mbali, usikwende popote, hapa hapa utakuwa unapata talanta tofauti tofauti na masuala tofauti tofauti. Lakini kabla sijaanza, tutakuwa tunapiga tu moja mbili tatu haraka haraka tujue tupo na kina nani na wanafanya nini leo hii ndani ya Pepeta Kids Show pale. Wacha nianze na wewe, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Princess.
Ati Princess. Habari ya Princess?
Nzuri.
Princess, mama anaitwa nani?
Elizabeth.
Unapenda mwalimu wa somo gani?
Mathematics.
Mathematics. Tupate mwingine hapa. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Maya.
Maya. Maya, mwalimu wako unapenda ni nani?
Chawere.
Ati unapenda Teacher Were. Wapi makofi ya Teacher Were? Kwani huko watu huko hamtambui Teacher Were? Mnamtambua? Acha tuongee na huyu. Habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Giovanni.
Ati anaitwa nani?
Giovanni.
Giovanni, unapenda subject gani?
Mimi napenda maths na English.
Unapenda math na English. Mwalimu yupi ambaye unamwenzi?
Mr. Nyaga.
Mr. nani?
Nyaga.
Wapi makofi ya Mr. Nyaga? Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Chantel.
Ati unaitwa nani?
Chantel.
Chantel. Chantel, unapenda somo gani?
English.
English. Unapenda teacher mgani?
Chawere.
Teacher Were. Wapi makofi ya Teacher Were? Kwani nyinyi wote hapa mnapenda Teacher Were peke yake? Hakuna mtu mwingine? Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Lakisha.
Lakisha, unapenda mwalimu gani?
Teacher Edwin. Teacher Edwin.
Wapi makofi ya Teacher Edwin? Basi mtazamaji wangu, kama ulivyotazama, tupo mbashara kabisa mwanafunzi pale nyumbani leo hii tukiwa tupo wapi?
Donholm Comprehensive School. Success is our pride. School of Champions.
Yes, kama kawaida, kama ulivyosikia, tupo ndani ya School of Champions. Basi kama uko pale nyumbani, wewe ni mzazi, basi ni kama kwamba leo hii nimekuandalia mambo mengi mazuri matamu zaidi leo hii. Tupo na wale ambao wako na mashairi. Wangapi wako hapa na shairi? Ah, kwani shule mzima inasema shairi? Aya, wangapi wanajua kitu inaitwa tongue twister? Eh? Tongue twister. Unaweza sema tongue twister? Eh? Ati nani ndo mnoma? Kuja, kuja. Anaogopa. We kuja, kuja brother. Kuja. Kuja onekane kwa TV. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Josiah Oyondi.
Josiah Oyondi. Tupatie tongue twister yako.
I scream, you scream, you all scream for ice cream.
Ngoja kwanza. Wewe pale. Tunyamaze kidogo, Josiah anaongea kwa TV. Haya, ongea.
I scream, you scream, you all scream for ice cream.
Rudia.
I scream, you scream, you all scream for ice cream.
Aha.
I scream, you scream, you all scream for ice cream.
Iseme tuone.
If a Kisii can kiss a Kisii, why can't I kiss a Kisii a Kisii?
Eh?
If a Kisii can kiss a Kisii, why can't I kiss like a Kisii can kiss a Kisii?
Eh, no yako. Huyu anaogopa. Nani mwingine kuna tongue twister? Ha? Nani? Nani? Ako wapi? Kuja, kuja, kuja. Huyu ndo mnoma. Atunyamaze kidogo. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Faith Deborah.
Oya, tunyamaze, tunyamaze. Unaitwa nani?
Faith Deborah.
Deborah. Deborah, uko grade ya ngapi?
Ya tano.
Uko grade 5. Class chako anaitwa nani?
Mrs. Mwania.
Mrs. Mwani. Atuambie tongue twister yako.
Kantai is a Masai boy. If Kantai can tie a tie, why can't I tie a tie like Kantai can tie a tie?
Because Kantai doesn't have a tie. Ama ikuwa swali? Rudia tena.
Kantai is a Masai boy. If Kantai can tie a tie, why can't I tie a tie like Kantai can tie a tie?
Donholm halo. Ako sawa? Wapi makofi yake? Nani mwingine ako na tongue twister kabla hatujasonga mbele? Nani? Mambo?
Pa.
Flavian. Uko grade ya ngapi?
6.
Uko grade 6. Tuambie tongue twister yako.
If a teacher teach a cheetah, why can't I teach a cheetah? If a teacher teach a cheetah.
Rudia tena.
If a teacher teach a cheetah, why can't I teach a cheetah? If a teacher teach a cheetah.
Huyo ni Flavian. Watu wa grade, umesema kwa grade? Watu wa grade 6 hapa wako wapi? Oh, hapa niko na grade 6 peke yao. Uko grade?
4.
Uko grade 4. Ah. Uko grade?
4.
Umesema unaitwa nani?
Princess.
Princess. Princess, kuna nini unaweza tufanyia? Unaweza imba ama kutazama shairi?
Shairi.
Unaweza sema shairi? Haya, tunyamaze, tunyamaze, tukae vizuri. Princess atupatie shairi yake haraka haraka. Sawa Princess. Haya Princess, stage is yours. Tunyamaze, aha.
Kwako ombi naliweka, kwa ndani ninakereka, mkononi kikishika, moyoni nitafurahika, rununu ninaitaka, aushi nitatosheka, nikaketi na kucheka, taishi kwa kuridhika. Tena wapi umefika, nini hiki wakitaka, kuhusu simu kushika, mwana pano hujafika, masomo kishateka, rukono twaweza shika, na simu mwana achana, masomoni shikamana. Mama kweli natamani, hicho kidude jamani, moyo tabu ya sheheni, ukisema haiwezekani. Ninakosa burudani kwa wingi zilizo ndani, nikaketi na kucheka, taishi kwa kuridhika. Na kama ni burudani, usipate runingani, hata pale runingani kuna ile ya dhamani, kwani watafutani kwa simu ya mkononi, na simu mwana achana, masomoni shikamana. Elimu yote tapata, mabuku kiyakamata, bali simu tapata, muda uno ukipita, ya msingi kishapata, takupa pasi matata, na simu mwana achana, masomoni shikamana. Siye twawasiliana, kwani punde twakutana, kwa simu twadanganyana, wabaya kutangamana, machafu yapatikana, kwa simu zenyu vijana, na simu mwana achana, masomoni shikamana. Asante.
Daraja 2122 Ha ni Dono twawaletile masomoni shikamana na Bwana Were Stefano. Kwako ninaliweka, kwa ndani ninakereka, mkononi kikishika, moyoni tafurahika, rununu ninaitaka, aushi nitatosheka, nikaketi na kucheka, taishi kwa kuridhika. Tena wapi umefika? Nini hiki wakitaka? Kuhusu simu kushika, mwanapano hujafika, masomo kisha yateka, rukono taweza shika, na simu mwana achana, masomoni shikamana. Mama kweli natamani hicho kidude jamani, moyo tabu ya sheheni, kisema iwezekani, ninakosa burudani kwa wingi zilizo ndani, nikaketi na kucheka, taishi kwa kuridhika. Na kama ni burudani uzipate runingani, hata pale runingani kuna ile ya thamani, kwani wewe watafutani kwa simu ya mkononi, na simu mwana achana, masomoni shikamana. Mabuku mmenidhibiti, sipati ya intaneti, michezo sipati, basi inayoketi. Siku hizi hatusiti, dijitali iko fiti, nikaketi na kucheka, taishi kwa kuridhika. Elimu yote tapata, mabuku kiyakamata, bali simu utapata, muda uno ukipita, ya msingi kishapata, takupa pasi matata, na simu mwana achana, masomoni shikamana. Nawe siwasiliani, hata wengine wa ndani, hali wanijuliani, kwani pana ila gani? Wenzangu wanichekani, nyuma ninafanya nini? Nikaketi na kucheka, taishi kwa kuridhika. Siye twawasiliana, kwani punde twakutana, kwa simu twadanganyana, wabaya kutangamana, machafu yapatikana, kwa simu zenu vijana, na simu mwana achana, masomoni shikamana. Tukitafiti na simu ni rahisi na haraka, yafika kila sehemu na mengi twanufaika. Nitazidisha nidhamu, vibaya sijetumika, nikaketi na kucheka, taishi kwa kuridhika. Jua si zote habari za wewe kufuatilia, lazima ujihadhari, bure punde utalia. Uraibu ni hatari, muda wako pangilia, na simu mwana achana, masomoni shikamana. Heko nimeshasikia, wanijali minajua, na sitaki kuingia mashakani napokuwa. Meona wasiosikia, simu zikawachafua.
Nikaketi na kucheka, taishi kwa kuridhika. Simu tunahitajia habari kuzipokea, nayo intaneti pia ni shwari kiadharia. Vizuri tukitumia, maisha tafurahia. Usiotolewa mti hautungi asilani. Asanteni. Tushinde tusishinde, ujumbe mnaopata ni sisi mashujaa wa Donholm, tukibarizi Zuena na Bwana Were Stefano, daraja 2137 H, safiri nasi. Kwa neema za Rahima tumewapata salama, tumefika imaima na machache ya kusema. Punda asile dhuluma ana haki na heshima. Ukichezea Zuena, ngoja cha mtema kuni. Asojua dhima yake, basi kwake aondoke, kachunguze kazi zake. Uvivu si ada yake, afanya tupumzike, na zaidi wanawake. Ukichezea Zuena, ngoja cha mtema kuni. Zuena sio mjinga, mijeledi kumwinga, kipato anatupanga, kwa kazi ukimpanga, shambani atakupinga, mazao utayajenga. Ukichezea Zuena, ngoja cha mtema kuni. Kwanza twaenda sokoni na maji kule mtoni, kisaidia kazini, karo twapata shuleni, basi kirudi nyumbani, ale kitu kivulini. Ukichezea Zuena, ngoja cha mtema kuni. Ukitaka kula nyama, kuna mbuzi wa kuchoma, hata ng'ombe ana nyama na ngozi iliyo njema. Linda wake usalama, ni kwa kero na dhuluma. Ukichezea Zuena, ngoja cha mtema kuni. Vibaya kimtumia, jua naye aumia, magonjwa kimwingia, tabibu twakimbilia, asiwe njaa akilia, ashibe na kujirukia. Ukichezea Zuena, ngoja cha mtema kuni. Watu wa kwetu Zuena ni ndugu twamtambua, kazi tukiandamana, akichoka tunajua, usafi apenda sana, alalapo pema pia. Ukichezea Zuena, ngoja cha mtema kuni. Turipoti wa unyama, kumsumbua Zuena, anafaa pia wema, tunaposaidiana, kuwaua sio vyema, kumlinda twapambana. Ukichezea Zuena, ngoja cha mtema kuni. Kwisha. Kwa hisani ya Kenya Wildlife Service, ni sisi Wanadonholm tukiwasilisha ngao pamoja na Were Stefano, daraja 2140, safiri nasi. Njooni sote twendeni tukatangaze amani, amani kule porini, Unalileta jangwani tunaenda. Ah, kitu hakipo hata udongo wetu waenda. Pori zetu ngao yetu, tuzilinde zitulinde. Chemi chemi mwazilima, mito yetu mwakausha, ni wapi kiu utazima, mabubujiko kiisha, misitu kitazama, lipokuwa inaisha. Pori zetu ngao yetu, tuzilinde zitulinde. Wanyama wetu wa pori, sasa wapi wataenda? Wa mito na wa bahari, mapacha mnawatenda, iwe ni yetu fahari, mazingira kuyapenda. Pori zetu ngao yetu, tuzilinde zitulinde. Pori kwetu si hasara, kitumia kwa busara, tutaipata ajira na uchumi ulio bora. Viwanda tatia fora, nchi itakuwa na sura. Pori zetu ngao yetu, tuzilinde zitulinde. Watalii watafika na hela tutapata, magonjwa yatatibika. Kwa hisani ya Kenya Wildlife Service, ni sisi Wanadonholm tukiwasilisha ngao pamoja na Were Stefano, daraja 2140A. Safiri nasi. Njooni sote twendeni tukatangaze amani, amani kule porini, tuvune yake thamani, jukumu umetupaseni, tunu hilo kupambeni. Pori zetu ngao yetu, tuzilinde zitulinde. Ala, nawe nani tena wachafua kao letu? Umekorofisha sana pembe zote kila kitu, naye wasafia tuna leo twakumaliza tu. Pori zetu ngao yetu, tuzilinde zitulinde. Ovyo ovyo waikata miti pasi na kupanda, ni jangwa unalileta, jangwani tunaenda. Ah, kitu hakipo hata udongo wetu waenda. Pori zetu ngao yetu, tuzilinde zitulinde. Chemi chemi mwazilima, mito yetu mwakausha, ni wapi kiu utazima, mabubujiko kiisha, misitu kitazama, lipokuwa inaisha. Pori zetu ngao yetu, tuzilinde zitulinde. Wanyama wetu wa pori, sasa wapi wataenda? Wa mito na wa bahari, mapacha mnawatenda, iwe ni yetu fahari, mazingira kuyapenda. Pori zetu ngao yetu, tuzilinde zitulinde. Pori kwetu si hasara, kitumia kwa busara, tutaipata ajira na uchumi ulio bora. Viwanda tatia fora, nchi itakuwa na sura. Pori zetu ngao yetu, tuzilinde zitulinde. Watalii watafika na hela tutapata, magonjwa yatatibika, kwani dawa tutapata. Basi sote twahusika, tusije aibu tukapata. Pori zetu ngao yetu, tuzilinde zitulinde. Hatuyataki matata, pori zetu twazipenda, kauli tumeikata, bustani tutaiunda, kaole tutatakata, kusiwe na kutushinda. Pori zetu ngao yetu, tuzilinde zitulinde. Sawa. Daraja 2131 H, Donholm Sikizeni, mzidishe umakini, mikakati ya usoni. Sasa hivi tupangeni. Haya basi na twendeni, wana tukuze shuleni. Wana tukuze shuleni, tujivunie usoni, wengine tusibakini, mkaanze cha lakini, huko kubaki nyumbani ni kujifunga gizani. Haya basi na twendeni, wana tukuze shuleni. Tutilie maanani, elimu ni ya thamani, tufikapo ukubwani, iangaze maishani, ikatukuze moyoni, tunyooke akilini. Haya basi na twendeni, wana tukuze shuleni. Mwana kitoka shuleni, kwake kusiwe kifani, akajue kubaini jema na bovu ni nini, sije kwa njiani, cha kitoto akilini. Haya basi na twendeni, wana tukuze shuleni. Elimu ya kitabuni ikatumike kazini, na umilisi shuleni tunajifunza kubuni, kasha kirudi nyanjani, uchumi marisheni. Haya basi na twendeni, wana tukuze shuleni. Kipenda uwe rubani au lime shambani, tuchezapo uwanjani, tunaimba redioni, nitang'aa kwa imani na mema matumaini. Haya basi na twendeni, wana tukuze shuleni. Walimu wetu shuleni, upendezi tambueni, kisha tusaidieni tufikie kileleni, halafu hatufanani, situbague lakini. Haya basi na twendeni, wana tukuze shuleni. Elimu ni nguzo kwani ni mwangaza duniani, tuwekeze masomoni, maisha tuboresheni, na maarifa nchini, bora sisi tuko ndani. Haya basi na twendeni, wana tukuze shuleni. Tushanena tosha tosha.
Ni shule ya msingi ya Donholm 2120 H. Twawaletile mtoto mzuri na Bwana Okello Wesonga. Shikamoo salimia, wakuu ukiwafikia, na kisha wakisikia marahaba takwambia. Wakubwa wadogo pia, muhimu kuamkua, siye wanamenyoka, adabu tumeishika. Langoni napofika, hodi hodi ni lazima, na kisha nikiondoka, kwa heri nitasema. Kikosea bila shaka, pole nitasema hima. Siye wanamenyoka, adabu tumeishika. Chochote nachokitaka, tafadhali nitakumbuka, na pale kinapofika, asante bila mashaka, kwani mimi umepotoka, wewe umekasirika. Siye wanamenyoka, adabu tumeishika. Hey, nawe umwana gani uliopenda kisirani, lugha chafu mdomoni, uliolimbika pomoni? Walimu fundisheni, hata wazazi nyumbani. Siye wanamenyoka, adabu tumeishika. Asanteni.
Daraja 2206 ni nono tumewaletea Itamosi, kazi yake mwalimu Wanyonyi Stefano. Makinika. Na mwamanya Itamosi alala nende milimo kyayo ibianga ichai ya mama alala nende busera bwa baba ni mudaha mibayo mbolanga mibayo Mubaile vikombe nde chisahani. Utamosi ya Mama Kenya muruleyo. Engwe itamosi osini mwara unabarandula mwesi pe. Mama Kenya abolanga mbwe itamosi yaye iri nende suya icha irulamo mwana wa Baba Kenya mwa orapara habiri muraga ewe. Baba Kenya nende Mama Kenya hata babe baharula mulalo bajongere hasi bafwayo. Engwe itamosi osini mwara unabarandula mwesi pe. Urula hale itamosi ya bana ba Baba Kenya yabihangwa mukabati na baoma osifuli auma osindu obamundu yahailileho. Engwe itamosi osini mwara unabarandula mwesi pe. Lilala lilolero baluya bandu baliorerengero we itamosini niyo walubuchilo ludamu bandu befune kisa ena. Engwe itamosi osini mwara unabarandula mwesi pe. Kano kembola sinengere ngamusyani bamupile lisasi kwesi wambane ubakanye bano nga injuhi wambane bana befu. Engwe itamosi osini mwara unabarandula mwesi pe. Tushanena sawa. Ukiona vyaelea jua vimeundwa, ndiposa wanadono twawaletea si na Bwana Were Stefano daraja 2120 haba. Twende twende kazi. Hongera wenye tamasha kutukabidhi jukumu, twataka kuelimisha sera zilizo muhimu zinalenga kuboresha afya zetu kuzikimu. Siri yake afya bora ni kusafisha mikono. Wasongea kwenye meza upate chemsha kinywa, huku mikono meoza, hujanawa sawasawa, si ungwana sikiza, kula pasipo kunawa. Siri yake afya bora ni kusafisha mikono. Tuifanye desturi kunavya mikono yetu ifikapo adhuhuri, kabla chakula chetu tuisafishe kwa ari. Hilo ni jambo la utu. Siri yake afya bora ni kusafisha mikono. Unatoka msalani, haja yako kutimiza, hujanawa asilani, salamu napokeza. Tuache kuwa wauni, jambo hili la chukiza. Siri yake afya bora ni kusafisha mikono. Tuisafishe kila saa, kuipunguza balaa, furaha itatuvaa mikononi tuking'aa. Tusiponawa jamaa, tutajitia mawaa. Siri yake afya bora ni kusafisha mikono. Kosa kubwa tena sana kutonawa sawasawa, geisha itatufana. Sabuni iliyomurwa kwa sekunde chache sana, mikono yako sugua. Siri yake afya bora ni kusafisha mikono. Nawa, kumbuka kunawa unapotoka bafuni. Nawa nawa sawasawa, ndipo uketi mezani. Nawa mikono sugua, ung'arishe kiganjani. Siri yake afya bora ni kusafisha mikono. Kwa shangwe Tushangilie swala hili la kunawa, usafi tujivunie, maradhi yatapungua, milele tufurahie, tumenawa sawa sawa. Siri yake afya bora ni kusafisha mikono. Tumemaliza, kwisha.
Basi kama umetazama pale nyumbani, tumekuwa na wanafunzi ambao wamekuwa na kariri na kuyatoa mashairi. Nazungumzia wanafunzi wa Donholm Comprehensive School, na leo hii nimempata moja kwa moja mwalimu ambaye anahusika na masuala na ushairi. Labda tu nimpatie kipaza sauti akaweza kutueleza na tuzungumzie habari ya mwalimu.
Nzuri sana.
Tumetazama wanafunzi wakifanya mashairi, tunashukuru kwanza mashairi mazuri.
Asante.
Kwanza tuulize, tupo na mwalimu anaitwa nani na unafunza somo lipi?
Naitwa Bwana Were Stefano. Nafunza somo la Kiswahili. Asante, katika shule hii ya Donholm.
Mwalimu Bwana Were, tunapoangalia umetoa mashairi na pia utunzi wa mashairi. Je, kitu kipi ambacho kimekusukuma zaidi katika masuala haya ukapendelea zaidi masuala na ushairi na si masuala mengine?
Yaani mashairi kuna mafunzo mengi tu ambayo tunaelimisha watu ili waweze kujifunza kutokana na utunzi au usanii huo wa Kiswahili, wa ushairi. Ni mafunzo mengi tu ambayo tunaelekeza, tunajaribu kuelimisha watu kuhusu hayo.
Tunapozungumzia utunzi wa mashairi, je, mashairi haya mwalimu unayaandika wewe mwenyewe ama unayatoa mahali wapi?
Nayaandika mwenyewe tu kuzingatia guideline ambayo tunakuwa tumepewa kulingana na utunzi wa mashairi.
Na tupo katika msimu ambao tuko katika tuna competition ya Drama and Music Festival. Je, shule yenu imefika wapi katika masuala ya ushairi?
Basi mwaka huu tumejizatiti vilivyo hadi kiwango cha kitaifa. Sasa tunaelekea kiwango cha kitaifa mnamo tarehe 3 mwezi huu wa 8 kule Meru.
Mwalimu, tukimalizia tu maneno yako ya mwisho ambayo unaweza ambia mtazamaji wa kwangu wa Pepeta TV pale nyumbani.
Jambo ambalo nawaeleza kuwa watu weze kutazama hii TV yetu ambayo ina mafunzo mengi na tupatia fursa sisi kama wanafunzi na walimu ili wanafunzi waweze kuelezea talanta zao mbalimbali. Ni vema wazazi muweze kutazama TV hii na wanafunzi wenu waweze kujifunza mengi ili wakuwe watu bora kwa siku za usoni. Asanteni.
Ingamana.
Ngoraya ambayo continuously ingamana.
Ngoraya ambayo continuously ingamana.
Ngoraya ambayo continuously ingamana.
Aleyo, aleyo.
Oh ale, oh ale.
Aleyo, aleyo.
Oh ale, oh ale.
Aleyo, aleyo.
Oh ale,
Aleyo. Aleyo, aleyo. Aleyo, aleyo.
Chetna. Chetna. Vavi. Dodi. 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 Yedi yedi pe na dagaya. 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 Aleti alikumba. Aleti alikumba. Nadagara gotile. Aleti alikumba. Nadagara gotile. Oligumba. Aleti alikumba. Aleti alikumba. Nadagara gotile. Aleti alikumba. Nadagara gotile. Oligumba. Aleti alikumba. Aleti alikumba. Nadagara gotile. Aleti alikumba. Nadagara gotile. Oligumba. Saile, saile. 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 Saile, saile.